Jehova, tunarejea mbele za uso wako Mungu wetu, tukileta mioyo yetu na roho zetu pamoja na ngome yetu ya uzima, tukiomba utakaso Mungu wetu na rehema mbele za uso wako. Tunaomba Mungu wetu turehemu, tunaomba Mungu wetu tusamehe makosa yetu ambayo tumetenda. Mungu wa majeshi, huenda tumetenda kwa kujua na kutokujua. Tunaomba rehema mbele za uso wako Bwana. Tunaomba Mungu utakaso mbele za uso wako. Takasa madhabahu yetu ya ngome ya uzima, takasa kanisa letu la ngome ya uzima kwa uweza na kwa jina la Yesu, kwa uweza na mamlaka ulionayo Mungu wetu. Nasi Mungu tunakusita wala mahali hapa Bwana, takasa kanisa lako Bwana majeshi, takasa watu waliofika mahali hapa siku ya leo. Tunahitaji Roho Mtakatifu Mungu atawale mahali hapa Bwana, kwa uweza na mamlaka zako Jehova, tunakutegemea wewe, kwa kuwa uweza na nguvu ni vyako Bwana. Tunakusihi Roho Mtakatifu bubujike kwenye mioyo yetu mahali hapa Bwana, ili tukauone mkono wako katika jina la Yesu. Tunakusihi Mungu muweza wa yote, tawala na kuonekana Bwana. Asante Yesu.
Tunaenda kuomba kibali mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, Baba mfalme wa mbinguni, ni muda mwingine na masaa mengine watoto wako tumesimama mbele zako madhabahuni mwako. Tunaomba kibali Baba katika mbele zako Baba mtakatifu. Tunaomba kibali katika kanisa letu la Ngome ya Uzima. Tunaomba kibali katika mkesha wetu wa siku ya leo wa kumaliza mwaka 2023 na kuingia mwaka 2024. Tunaomba kibali kwa mbele zako Baba mtakatifu. Tunaomba kibali katika msaada wako. Tunaomba kibali Baba kanisa letu la Ngome ya Uzima. Tunaomba kibali Baba kwa mkono wako. Tunaomba kibali Baba mbele zako. Kanisa letu kakubaliwe Baba mitaani, wilayani, kila sehemu, kila upande, kwenye majumba yetu tukakubaliwe Baba katika jina lako Baba mfalme wa mbinguni. Kanisa letu la Ngome ya Uzima tukawe na kibali mbele zako, tukakubalike Baba. Asante, tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amina.
Muda huu tunaenda kuvunja kila roho. Baba yetu na Mungu wetu aliyeketi juu mbinguni, tunaenda kuvunja kila nguvu zote za giza ambazo ziko juu angani, tunazishusha na kuziporomosha katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya usiku wa leo tunaenda kuvunja kila nguvu zote za giza, tunavunja na kuharibu na kuteketeza, tunatuma kimbunga cha moto, tunashusha kila nguvu zote za giza ambazo ziko angani, tunaziangusha na kuzibomoa na kuziangusha, tunazikunja hizo roho zinazonyemelea ngome ya uzima, tunaziangusha kupitia jina la Yesu. Tunatuma kimbunga cha moto na kuziteketeza, tunazishusha kwa damu ya Yesu Kristo. Hazina mamlaka ndani ya ngome ya uzima, hazina mamlaka ndani ya usiku wa leo. Tunazishusha nguvu zote za giza, tunazishusha hizo roho zote ambazo zinatanda juu ya angani ngome ya uzima, tunaziteketeza kwa kuvunja kupitia jina la Yesu Kristo.
Tunaenda kuiombea huduma yetu. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali palipoinuka, mfalme wa mbinguni, ni wakati mwingine tunapoenda kuileta huduma yetu mbele zako, mfalme wa amani. Baba, tunakuomba upate kuigusa huduma yetu ya mahali hapa, upate kuigusa huduma yetu ya ngome ya uzima, upate kuinua huduma yetu Bwana, upate kuionekania ndani ya mwaka 2024 Bwana. Inua huduma yetu, igusa huduma yetu, huibariki huduma yetu Bwana, huiguse na kuionekania mfalme wa mbinguni ndani ya mwaka 2024 Bwana. Tunaomba hayo kupitia jina lako, amina.
Leo tuende kukomboa watu. Baba na Mungu wetu aliyeketi mahali palipoinuka, Baba, ni kwa muda mwingine Baba mfalme wa amani, tunaleta watu wako Baba waliofungwa kila aina ya kifungo, tunawakomboa na kuwarejesha mahali hapa, tunakomboa, tunawaleta mahali hapa, tunakomboa kila mmoja aliyefungwa kila aina ya kifungo, tunakomboa na kurejesha mahali hapa, tunatuma nguvu za ukombozi, tunakomboa kila mmoja mmoja, tunatuma nguvu za